Yes, ni time nyingine tena. Karibu sana kwa wewe ambaye ni kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kuambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa hiyo alama kengele ili huwa mtu wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Shemeji la Taifa kama kawaida yake anaendelea kutikisa headline kwa upande wa michezo, na kubwa zaidi ni kuhusiana na kile ambacho kinazungumzwa zaidi kuhusiana na kiwango chake, lakini pia kuhusiana na kocha ambaye ametua pale Wydad kutokuelewa kile ambacho amekuwa akikifanya uwanjani, japo hakuna mchezo hata mmoja ambao Master Aziz Ki ameweza kuchezea Wydad kwa dakika zote 90. Amekuwa akiingia kutokea sababu, lakini pia amekuwa akianza kwenye michezo kwa dakika kadhaa kisha anafanyiwa mabadiliko. Sasa kubwa ambalo linazungumzwa ni kwamba ule mkopo ambao ulifanyika kati ya Yanga dhidi ya Wydad wa kwake Aziz Ki kuweza kuitumikia Wydad kwa mechi kadhaa, basi ndio hivyo unakaribia kukamilika, na kubwa zaidi pia ni kutokana na kocha huyu kutokumwelewa. Kama nakumbuka, niliwahi kukueleza kwamba Aziz Ki alitolewa kwa mkopo kwenda Wydad kwa ajili ya mashindano haya ya Club World Cup, na kubwa ambalo lilikuwa linazungumzwa ni kwamba anaenda na kama wataridhika na kiwango chake basi watamsajili kwa 100%, lakini kwa sasa alikuwa ameenda kwa mkopo mfupi wenye kipengele cha kununuliwa mazima kabla tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka 2025. Makubaliano ya Yanga na Wydad ilikuwa ni kulipwa pesa ya usajili wa Aziz Ki, yani signing fee shilingi bilioni 1.7 kabla tarehe 10 mwezi wa 7, la sivyo Aziz Ki atarejea nchini. Wydad na Aziz Ki walihitajiana sana kuelekea FIFA Club World Cup, na hivyo ilibidi kipengele hicho kiweze kuwekwa kabla ya mchezaji huyo kuweza kuondoka mazima na pindi ambapo itafika tarehe 10 mwezi wa 7 basi ndipo ambapo walipaswa kuweza kumalizana mazima na Yanga na kusema kwamba kweli si tumekubali kiwango chake na tumeamua kusalia naye. Ndio maana kisheria Aziz Ki bado ni mchezaji wa Yanga. Hii ndiyo maana bado pia hajaondoa profile picture ya Yanga pale kwenye ukurasa wake wa Instagram, unless otherwise ndio hivyo wao waamue kuweza kusema kwamba sisi tumemkubali mazima na tunataka tuendelee kuwa naye. Na kama unakumbuka Aziz Ki alikiwasha kwenye michezo kadhaa, lakini pia nikukumbushe kwamba hakumaliza au hajawahi kucheza dakika 90. Na pia Wydad kwa sasa kile ambacho kinaendelea ni wanataka kuweza kupunguza wachezaji wa kigeni kutoka 8 hadi 5 kufuatia sheria za ligi kuu ya Morocco Botola Pro League ikusema wachezaji ambao wanatakiwa ni hao. Sasa Stephane Aziz Ki, Pedrinho kutoka Brazil pamoja na Arthur Aziz Ki ni kutoka pale Burkina Faso wanatarajiwa kuweza kupunguzwa, na klabu pia inatarajiwa kuwashusha Arthur pamoja na Seleman Mwalimu hadi kikosi cha vijana, lakini kwa Aziz Ki ni miongoni mwa wale ambao watatimka. Nyota wengine ambao wanalazimika kuondoka ni kutoka vilabu ambavyo pia vinahusishwa na Master Aziz Ki ambaye ataondoka ni moja kwa moja kurejea katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kwenda Mamelodi Sundowns, lakini pia kuitumikia pale Kaizer Chiefs, TP Mazembe pamoja na Al Masry. Kwa hiyo hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea kwa sasa. Tutegemee lolote kwa Stephane Aziz Ki, huenda akarejea katika ligi kuu ya soka Tanzania bara au wananchi wakaamua kufanya biashara na Mamelodi, Kaizer Chiefs au Al Masry ambao pia wao wanaonyesha nia ya kutaka kuwania saini yake. Kwa upande wa Mzize ndo hivyo, bado hatujapata feedback ya kile ambacho kilikuwa kinaelezwa kwamba atatimkia pale Al Masry au ataenda Ufaransa kwenye timu ya moja kati ya timu ambayo inakiwasha sana, jina lake nikilikumbuka nitakuja kukufahamisha, lakini kuna timu kutoka pale Ufaransa ambayo inatumikia ligi daraja la kwanza, lakini pia kuna timu kutoka Misri nikiwa namaanisha Zamalek, nao pia wameonyesha nia kuweza kuwania saini ya Mzize. Al Masry pia wamo Wydad kipindi ambapo inafundishwa na Roland Mokwena, nao pia walikuwa wanatamani kuweza kupata saini ya Clement Mzize pamoja na Faisal Salum, lakini hadi hivi sasa kila mtu anaendelea kukiwasha kwenye timu yake na hakuna taarifa rasmi kwamba wataondoka ama la. Kikubwa tuendelee kuchill na kusubiri kile ambacho kitakuja kufanyika na kitakuja kutangazwa na vilabu hivi kuelekea kwenye mashindano ya vilabu vingine au kuelekea kwenye Msimu unaofuata. By the way, mimi official PMTZ underscore PM short moto unaungua.